Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Naam, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kinawasili muda huu hapa ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi kwa ajili ya mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo wanaenda kukutana hapa kesho dhidi ya Ken Gold kutokea pale Chunya jijini Mbeya. Na hao ni baadhi ya nyota ambao wamewasili hapa, wamesafiri pamoja na kocha Mwalimu Davis katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Huyo ni Jean Charles Ahoua, naye amewasili hapa. Vibe ni kubwa kweli kweli, mashabiki walisubiri kwa hamu kubwa kuwaona wachezaji wao. Huyo ni Elie Mpanzu Wiki Sawala pamoja na Leonel Ateba Budo akiwasili hapa. Namuona pia Valentine Numa, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Steven Desse Mukwala naye pia amewasili hapa. Tunaona benchi zima la ufundi pia pamoja na safu nzima ya walimu wakiwasili hapa, Joshua Mutale Budo pamoja na Mwanashe Maloni Fondo pamoja na Fabrice Luamba Ngoma. Hao ni baadhi ya nyota ambao tayari wamekwisha wasili hapa ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi. Mapokezi ni kwa namna ambavyo unatazama. Watu ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza hapa nje ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi huku mkoani Tabora kwa ajili ya kupokea timu yao pendwa, kwa ajili ya kuja kutazama kipi ambacho wamejiandaa nacho katika mchezo wa kesho. Ni mchezo mwingine wa kukusanya alama tatu, mchezo mwingine ambao wanakuambia wanaohitaji kweli kweli kwa ajili ya kubakisha kiporo kimoja tu cha kwenda kuwapa matumaini, aidha mnyama ajitangaze ubingwa msimu huu 24-25 mara baada ya misimu mitatu mfululizo kupoteza mbele ya mtani wake Young Africa. Hii ni PMTV, tunadhaminiwa na PMBet, tupo hapa Tabora na hapa tupo ndani ya dimba la Ali Hassan Mwinyi. Shukrani sana, endelea kubaki hapa hapa.